Bana, naweza kusema vita isikie tu watu wanapigana, lakini isifanyike katika eneo lako. Moja kati ya ripoti ngumu ambazo hivi sasa zinatokea kule nchini Iran ni juu ya kile ambacho kimefanywa na Israel, ambapo majeshi ya Israel yamefanya mashambulizi kwenye moja kati ya vituo vya habari vya serikali kule nchini Iran, na kituo hicho kilikuwa kinaendelea kurusha matangazo yake kama kawaida, na Waisrael wakafanya mashambulizi katika eneo hilo. Ni kwamba jeshi la Israel limelenga mamlaka ya utangazaji ya taifa ya Iran kwa shambulio la angani leo Jumatatu tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo shambulizi hilo lilikatiza matangazo ya moja kwa moja huku vumbi pamoja na mabaki ya majivu yakijaa studio. Hata hivyo, kituo hicho cha utangazaji kimeendelea tena na matangazo yake mapema siku hiyo. Pia makombora ya Irani yalishambulia jiji la Tel Aviv pamoja na bandari ya Haifa nchini Israel na kuua watu wasiopungua 11. Sasa kukupa undani wa taarifa hiyo ambayo kimsingi tumeona imeripotiwa katika viwango vya hali ya juu sana huko nchini Iran, ni kwamba Iran wao sasa hivi wanapambana na Israel katika namna mbili. Namna ya kwanza ni kuhakikisha wanazuia mashambulizi ya kushtukiza ambayo yanafanywa na baadhi ya maadui wa Iran ambao walipandikizwa pale nchini Iran na Israel, lakini wanashambulia au wanapambana na mashambulizi ya moja kwa moja kutoka kule Israel ambao wenyewe yanapewa sapoti na Marekani. Sasa kufuatia shambulizi hili, Irani imelani shambulizi hilo la Israel dhidi ya televisheni ya taifa ya IRIB mjini Teheran, na wamesema huo ni uhalifu wa kivita na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa UNSC kuchukua hatua. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran anayefahamika kama Ismail Baghaei amesema kuwa shambulizi hilo dhidi ya ofisi za IRIB wakati wa matangazo ya moja kwa moja ni kitendo kiovu na uhalifu wa kivita, akisema, naomba nimnukuu, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lazima lichukue hatua sasa ili kumzuia mshambuliaji ambaye anafanya mauaji ya halaiki kuendeleza ukatili dhidi ya watu wetu. Anasema ulimwengu wote unatazama kulenga ofisi ya shirika la habari la Irani wakati wa matangazo ya moja kwa moja ni kitendo kiovu na ni uhalifu wa kivita. Utawala wa Israel ni adui mkubwa wa ukweli na ndiye muuaji namba moja wa waandishi wa habari na wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari. Akasema Baraza la Usalama lazima lichukue hatua sasa ili kumzuia mshambuliaji huyu na mauaji haya ya halaiki ambayo yanafanywa na hiyo Israel katika eneo hilo la Iran. Sasa miongoni mwa wale ambao walikuwepo katika chumba hicho cha matangazo amezungumza akasema yeye hajui marafiki zake ambao alikuwa nao wako wapi kutokana na mashambulizi hayo ambayo yalikuwa ni mashambulizi ya kushtukiza zaidi. Anasema sijui ni wangapi wenzangu walikuwa ndani ya shambulio la Israel dhidi ya vyombo vya habari vya taifa la Irani. Mkutano wa habari wa Irani umeanza tena matangazo yake, kwa maana ya chombo hicho cha habari kimeanza tena matangazo yake ya moja kwa moja baada ya hayo makao yake makuu kushambuliwa na ndege za kivita za Israel wakati wa matangazo hayo ya moja kwa moja. Mwandishi ambaye alikuwepo gorofani anasema sijui ni wangapi wenzangu walikuwa ndani, nilikuwa katika gorofa ya kwanza, sijui ni wangapi waliuawa na shahidi hizo au kujeruhiwa. Alizungumza mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran anafahamika kama Yunis Shadlu, ambapo alichapisha video ambayo imetangazwa na shirika la habari la Irani. Anasema licha ya vitisho tulibaki hadi mwisho kuonesha nguvu ya Irani. Utawala wa Kizayuni ulidhani ungeweza kutuvunja kwa kulenga hiyo IRIB, lakini sasa mambo yatakuwa mabaya zaidi kwao, alizungumza mwandishi huyo wa habari ambaye yeye alikuwa yupo juu kidogo ya eneo ambapo mashambulizi yalifanyika katika eneo hilo. Na tumeona pia taarifa ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na mashambulizi hayo. Kwa hivi sasa kuna taarifa mbalimbali zimeendelea kutolewa, lakini taarifa kubwa ambayo tumeona inasirculate au inazunguka kwenye mitandao mbalimbali inaelezea juu ya kile ambacho kinazungumzwa na viongozi wa kule Iran ambao wanasema kwamba kinachofanywa na Iran ni kinachofanywa na Israel ni mauaji ya moja kwa moja. Tumeona waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema Marekani inaweza kusitisha mashambulizi ya Israel kwa simu moja tu. Maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Iran anafahamika kama Abbas Araghchi.
Amesema kwamba Marekani inaweza kusitisha mashambulizi ya Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu kwa simu moja tu. Akasema kama Rais Donald Trump anamaanisha kweli kuhusu diplomasia na ana nia ya kusitisha vita hivi, hatua zitakazofuata zitakuwa na athari kubwa. Israel lazima isitishe uchokozi wake, na iwapo hakutakuwa na kusitishwa kwa mashambulizi ya kijeshi dhidi yetu, basi tutalazimika kuendelea kujibu. Alichapisha kwenye ukurasa wa X Bwana Araghchi akisema inahitaji simu moja tu kutoka kwa Washington kumnyamazisha mtu kama waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Hilo linaweza kufungua njia ya kurejea kwenye diplomasia. Anasema Benjamin Netanyahu ni mhalifu wa kivita anayetafutwa, pia ni tapeli aliyewadanganya marais wa Marekani waliopita kwa karibu miongo mitatu ili wapigane vita vya kibinafsi. Kwa viashiria vyote, shambulio la kihalifu la Netanyahu dhidi ya Irani lililosababisha vifo vya mamia ya raia wasiokuwa na hatia lina malengo ya kisiasa ambayo yana nia ovu. Sasa baada ya wao wa Irani kuzungumza hivyo, Benjamin Netanyahu mwenyewe, waziri mkuu wa Israel, yeye ameibuka na kujibu mashambulizi hayo ambayo ni mashambulizi ya mdomo, ambapo yeye amesema Netanyahu amesema ni lazima auawe kiongozi mkuu wa Irani Khamenei ili kumaliza mzozo unaoendelea. Anasema waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amependekeza kwamba kumuua kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei kutamaliza mzozo kati ya mataifa hayo mawili. Amezungumza hivyo wakati akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema hatua hiyo haitasababisha kuongezeka kwa mzozo bali itamaliza mzozo. Na alikuwa akijibu kuhusu taarifa kwamba rais wa Marekani Donald Trump amekataa mpango wa Israel wa kumuua Khamenei kwa hofu kuwa hatua hiyo itawasha moto zaidi kati ya Iran pamoja na Israel. Anasema vita vya milele ndivyo Iran inavyovitaka na wanatusukuma kufikia ukingo wa vita vya nyuklia. Kwa kweli kile ambacho Israel inafanya ni kuzuia hali hiyo na kumaliza uchokozi huu, na tunaweza tu kufanya hivyo kwa kusimama imara dhidi ya nguvu za uovu ambazo anasema nguvu zenyewe za uovu ni hizo za watu wa kule, tofauti na ilivyokuwa kwa viongozi wengine. Sasa Teherani tumeona kwa hivi sasa imekuwa ni kama uwanja wa mashambulizi, ambapo mashambulizi ya Israel yanaendelea sasa hivi katika mji mkuu huo wa Irani. Na kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea hivi sasa ni kwamba makombora ya Irani leo pia yalifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali kule Israel, ambapo waliua watu wasiopungua 4. Sasa haya mauaji yamewakasirisha sana watu kutoka pale Israel, na ndio maana wamesema sasa watapambana kuhakikisha kwamba wanafanikisha mipango ya kuizuia hiyo Iran kuendeleza mashambulizi yao ambayo wanafanya right by now. Na sisi kazi yetu inakuwa ni moja tu, ni ile ile, kuhakikisha tunawaletea hizi taarifa kwa namna ambavyo tunazipokea. Na good news ni kwamba taarifa hizi tunazileta katika viwango vya ukweli wa hali ya juu sana. Na mkianza kuona Israel imeanza kushambulia vituo vya habari, maana yake kinachofanyika ni kama ambavyo ilifanyika wakati wa vita ya kwanza ya dunia, wakati wa vita ya pili ya dunia and stuff. Kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ilikuwa ni kunyamazisha vyombo vya habari. Sasa ndicho ambacho nimeanza kukiona kinafanyika kwa hao watu kutoka Israel. Tunaendelea kuzifuatilia taarifa, na tuliona wa Iran wenyewe walitangaza pia kwamba leo itakuwa ni siku ngumu sana kwa Israel, kwamba watafanya mashambulizi ya hapa na pale. Bila shaka dunia nzima inasubiri kuona hicho ambacho wa Irani watakifanya katika ukanda huo. Kwa sasa tunaishia hapo, lakini nawaahidi kwamba tunazifuatilia taarifa hizi katika userious wa hali ya juu sana, ili kila mtu aweze kuzipokea taarifa hizi katika ukweli ambao unatatikana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.